Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Amma ba'd, laqad jalastu amamakum wa lastu bi khairikum kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji, hatuna budi bado kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye kwa taufiki yake kubwa amenipa fursa tena leo kuja mbele ya media hii Othman Michael Online TV, na mimi namuomba anipe taufiki nizungumze yaliyokuwa sawa. Ama leo moja kwa moja ni kufanya promotion ya miti ya asilia au ya dawa za kiasili au dawa za kisunna ambazo zinashughulika na maradhi maarufu fibroids na thyroid na saratani. Dawa ambazo zinashughulika na uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi au nje, lakini pia goita lile lenye kuvimba shingoni, lakini pia na maradhi ya kensa, maradhi ya saratani. Kuna baadhi ya majani ambayo ni mazuri sana. Majani haya ni mazuri na tulishawahi kuyaelezea kipindi cha nyuma, ni mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza kwa kutuambia tadau au tadau ya ibadallah, tibianeni waja wa Allah, fa inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu, lam yanzil daan illa wa fihi dawa, Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa wowote ule ila ameuwekea dawa. Allamahu, akamjuvisha alomtaka ajue kutibu, na akamfanya asijue yule ambaye hakutaka ajue. Kwa hiyo kutokamana na hali hiyo, Mwenyezi Mungu haya ndo mambo yake, anafanya kitu kwa hekima zake. Huyu atampa hiki, huyu hatompa hiki, ili maisha yapate kwenda. Uislamu wetu haujaacha kitu, na Uislamu ni mamlaka ambayo ni fatara, ni maumbile ambayo binadamu ameumbiwa. Katika Uislamu kila kitu kipo, uchoraji, ujenzi. Katika Uislamu ukakamavu, katika Uislamu afya. Naam. Hata kauli za wanawachuoni wanasema hivi, Uislamu ni mambo mawili, ni mbawa mbili. Uislamu una mbawa mbili, mbawa ya taalim na mbawa ya tib. Una ubawa wa kusomesha na una ubawa wa kutibia. Na wakasema wanawachuoni, endapo utamkosea adabu mwalimu, vumilia maradhi. Ukimkosea adabu daktari, ukimkosea adabu mwalimu, vumilia ujinga, kwa sababu utakuwa hukuelimika. Na ukimkosea daktari, vumilia maradhi uliokuwa nayo. Na ukiishi katika mji kilahuma, moja ya wawili hawa hayumo, hama. Ukiishi mji hakuna mwalimu, hayo si maisha. Sharia inakulazimu ufanye hijra. Utaishiji pahala pamezungukwa na ujinga mtupu? Itakuwa hatari.
Unajua elimu ni mali, al-ilmu mal, elimu ni mali. Na mtu akikufichia elimu amekutaka uwe mtumwa. Kuna swali moja tu aliulizwa Sayyidina Ali na Mayahudi, swali hilo moja alijibu majibu mengi sana, na hili lilikuwa ni swali la Amir al-Mu'minin Umar. Alikuwa akiulizwa elimu na mali, al-ilmu wal-mal, elimu na mali bora ni nini? Sayyidina Ali asema al-ilmu mal, elimu ni mali, au bora wa elimu mbali ya mali. Akasema al-ilmu yazidu biinfaq, elimu huwa inazidi kila unavyoitoa, yani ukisomesha unazidi kwa experience, unakuwa umemake revision. Kwa hiyo ukiitoa elimu inazidi, lakini mali yanqus biinfaq, inapungua ukiitoa. Yani kama huzungushi tahamaka, we ni maskini. Akajibu tena elimu na mali ni bora kwa sababu elimu ya harusuka walmal taharusuhu, elimu inakulinda, elimu inakulinda. Aweza akapita president hapa ving'ora kibao, watu wanasimamishwa jamu, hakuna kupita gari yako, na ikipitwa itachukuliwa sheria kubwa, kwa sababu kile kichwa chake kina elimu. Sasa kama atapita akafanyiwa uovu akaathirika, nchi itapata hasara. Kwa hiyo na hata mtu akiwa shekhe hawezi kukubali, vijana wake hawawezi kukubali wakaona hadhalilishwa. Lakini pia hata katika hafla huwekwa haitebo. Asokuwa na elimu makanuhu ni'al, asokuwa na kitu atakaa kule watu wanakovulia kanda mbili, na hata ukimuita bwana pita huku mbele, tosha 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 hapa, kwa sababu anajua huo sio bilati, sio bilati alfunun, ukumbi wa fani sio sehemu zake hizo. Kwa hiyo atakaa kwenye mashurfata kordo kordo huko, lakini mwenye elimu atakwenda mihrabuni. Kwa hiyo elimu inakulinda, lakini mali unailinda. Nyumba itakuwa na sengenge za umeme, itakuwa na mbwa mkali, itakuwa na bastola na mlinzi security, unalinda ile mali. Elimu na mali bora nini? Akasema bora ya elimu. Alitoa majibu mengi sana. Akasema kwa sababu elimu ubora wake, sahibul ilm, mwenye elimu husifika kwa ukarimu, husifika ni mtu mkarimu, anatawadhu, hukaa na watu wanyonge, hujichanganya. Wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashiyi, inaingia kote huko. Mtume alikuwa akikaa na watu wanyonge tu kwa sababu ana elimu. Lakini sahibul mal husifika kwa jeuri na kiburi na ukavu na ubakhili. Hata kama anatoa watu wanamuona hatoi, sawa, wanaogopa akitoa atafirisika. Hizi zote ni fadhila za elimu. Elimu na mali, akazidi kuendelea, akazidi kuendelea, ni mengi sana. Lakini upande wa pili, tib, afya. Uislamu afya, na Uislamu unazingatia afya mpaka katika kula. Mtu yeyote anayekula Kiislamu, maradhi ya ajabu ajabu ni vigumu kwake kutokea. Kwa hiyo maradhi mengi yanajumuika, mtu akila Kiislamu hapati maradhi. Myahudi mmoja alikuja kufungua hospitali yake pale Madina baada ya Waislamu kuhama. Mwaka mzima hakupata mteja hata mmoja. Hata akasema hivi, nyie Waislamu amuumwi nyie? Lakini baada ya kuona watu wamehama akaona atafanya biashara. Hamuugui? Wakaambia a, la nakul hata najua, hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukishakuwa na njaa na tukishakula hatuli mpaka tukashiba. Idha wajadna, tukipata twala, tukikosa sabarna, tunakuwa wasubirivu.
Tulikuwa hatuli mpaka kujaza lumbesa la tumbo. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam sema sumu tasihu, mkifunga mtapata afya zenu, afya zitapatikana kwa kufunga. Yuko bwana mmoja, kisa kilitokea Masri na jana kimenikuta kisa hiki, na huyo mtu nikampa fatawa hii, yuko katika nchi ya Belgium. Nilimpa fatawa hii kama mwanachuoni aliotoa. Yuko mtu mmoja alikuwa kama Shaabani hii, kaenda kwa tabibu, kaenda kwa Saidalia. Alipofika kwa tabibu akamwambia, wewe maradhi yako hayawezi kupona haya mpaka ufanyiwe operesheni, upasuaji. Asema basi baini wa baina Ramadhani yauman, bakia siku mbili tu inaingia Ramadhani na mimi nifanyiwe operesheni ya upasuaji, wacha basi nifunge Ramadhani, kisha afunga nitakuja. Akaenda akafunga siku zake 30. Baada ya mfungo akarudi, akamwambia yule daktari, nisharejea. Yule daktari kupima ule ugonjwa wa kumpasua anaona haupo. Ambia ayi tabibun raja'atuhu, tabibu gani raja'atahu umemwendea wewe mpaka akakutibia? Tena huyu ni nihiririchu, bingwa kuliko sisi, kwa sababu maradhi yako haya hayapoi haya mpaka upasuaji. Sasa nchi hii ya Kahra, Kairo hii, nani kakutibia? Asema raja'atu tabibu tusamma Ramadhan, nimeenda kwa tabibu mmoja anaitwa Ramadhani. Ambia aina iyadatuhu, huyu yuko wapi na kliniki yake iko wapi? Na mimi nitaka nikajifunze mambo kwake, ni hodari. Akaambia huyu anapatikana ndani ya Qur'an. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Yeye alivyojisikia Ramadhani akajua Ramadhani mtu, mimi nilifunga na huyu alikuwa mnasara. Basi pale pale naye akaona asilimu, hii ni dini ya kweli, kwa sababu Mtume asema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Kufunga kweli wallahi afya inapatikana ndani yake. Kwa nini afya inapatikana katika masala mazito haya ya saumu? Kwa sababu bakteria wengi sana wanakufa, tunapunguza minyoo mingi baada ya kuacha kula. Maanake asubuhi unakuwa hujala, minyoo ile inasubiria labda mchana atakula, mchana hauli, labda jioni atakula. Basi tunapunguza maradhi mengi katika matumbo yetu. Kwa hiyo Uislamu umesisitiza masala ya tiba na umepiga hatua sana. Iko baadhi ya mimea naomba niitaje. Iko baadhi ya mimea, kuna mmea unaitwa alkasus, kuna mmea unaitwa zanjabir, kuna mmea unaitwa mremela. Hii mimea hii ukichanganya kwa pamoja inatibu amradhu fil ma'ad, inatibu maradhi ya ulcers, lakini pia automatically inakuwa ni alwikayatu albadania, inakuwa ni kinga na kudefense dhidi ya maradhi, ni dawa ya kinga kutokamana na maradhi, lakini pia ni dawa nzuri sana kuyeyusha uvimbe bila njia ya kupasua. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusiana na ishu ya periodi za kina mama, waeleze hizo hedhi hizo, adha ni uchafu huo. Fa'tazilu nisa fil mahid, hata mwanamke usimguse kipindi hicho akiwa ni mchafu. Damu hiyo ukiivuta mfululizo siku 40 waweza ukazimia wewe. Damun haidhun damun aswadu yu'rafu, damu nyeusi chafu ya sumu inajulikana na mtu lazima imtoke. Ikiwa haimtoki hubadilika kuwa wanjano. Utamkuta hata mwanamke ambaye haendi hedhi ana tabia ya kuumwa na kiuno, kwa sababu hii inatakiwa itoke. Sasa mwingine pengine ataizuia, pengine ndo hivyo atazuia uzazi, mara damu haipatikani kwa usahihi wake, mara hatokwi na damu. Baadaye unakuta wanapata watu matatizo ya mavimbe vimbe katika tumbo. Sasa miongoni mwa mremela, zanjabir wa alkasus, hivi ukivimiksi pahala vinakuwa ni kinga.
Lakini mbali ya kuwa na kinga, pia vivyo hivyo vinasaidia sana kuondosha vimbe na takataka hizo zilizotokamana na matatizo hayo. Iko dawa moja inaitwa Atiqun. Hii dawa ya Atiqun, Atiqun maana yake ni utaqun, sawa. Kuna itqun minan nar. Atiqun, sawa. Hii ni kukingwa, ni kinga, sawa. Sayyidina Abubakar ni Siddiq ana majina mengi. Yeye mwenyewe anaitwa Abdullah ibn Uthman, lakini anaitwa Abi Kuhafa, lakini anaitwa As-Siddiq, anaitwa Aba Bakr na anaitwa Al-Atiq. Walaqad summiya Al-Atiq, aliitwa Atiqu huyu, baadhi wasema bisababi jamalihi, kwa sababu ya uhensamu wake. Aba Bakr ni Siddiq alikuwa mzuri. Kuwa mzuri ni neema bwana, sio yale maneno Mungu haangalii sura. Ndiyo sawa. Haya, kuwa mbaya uone, kuwa mbaya uone kama wanawake watakutaka, au uwe mwanamke uone kama wanaume watakutaka. Si unaona hata dua ya kutizama kioo unaomba Mungu aongeze uzuri sura yako. Ukijitizama kwa kioo, dua yake inasema Mungu uongeze uzuri sura yangu. Lakini hata ukisujudu unataja uzuri, Allahumma inni laka sajadtu wa bika amantu sajadtu wajhi alladhi khalaqahu wa sawwarahu walladhi yusawwirukum fil arham, lakini kaifa yasha, anavyotaka. Mwingine atawekewa khaddin, vifutefute, sio anfaqatin, vionja mchuzi, wa khaddin, mishavu mikubwa mikubwa, hajibin, idharin, sijui nywele za vitu, alimradi sura iwe inamemetuka. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar alikuwa ni mzuri, gharatu ainaihi, alikuwa tawila alqama, mrefu, lakini macho yameingia ndani kwa sababu alikuwa mwembamba. Leo ukimtaja utafikiri ni mtu alikuwa mnene, na hakuwa na kibiongo, hakuwa, ila kama alikuwa ameinama kidogo. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Atiku kwa ule uzuri, na ndevu zake akiziweka hina, anaziweka hina, na alikuwa na wake wanne, na mmoja kati ya wake zake baada ya kufa aliolewa na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Haikatazwi, Haikatazwi mke wa fulani akifa akawa fulani. Hata sitaji majina msije mkaanza balaa bure hapa. Lakini sababu ya kuitwa Atiq, wanasema mama yake Ummul Khairi anaitwa Sayyidina Abubakar, alikuwa kila akizaa mtoto afa. Sasa alivyomzaa huyu Abubakar akambeba akampeleka mpaka pale Kaaba, akasema Allahumma hadha atiqun. Na hii dua hii pia mimi niliiomba, wallahi tumwa niliiomba. Niko na mke wangu kila akizaa afiwa, kila akizaa afiwa, sawa Kila akizaa afiwa na uzazi wake waja vibaya. Nikasema ngoja nimnukuu Ummul Khair, mama yetu, bibi yetu, mama Sayyidina Abubakar. Akampeleka Abubakar katika Kaaba, sema Allahumma hadha atiq, Mungu huyu mwache. Na amesema Mungu huyu mwache, Allah kamwacha, alhamdulillah, kazaa na Sayyidina Abubakar akaachwa. Sasa atiqun, mkinge. Kwa hiyo kukingwa pia ni utaku. Kwa hiyo hii pia ikaitwa atiqun, atikun. Kuna tashbihi ya maneno kwamba hii ni kinga ya vimbe, ni kinga ya ulcers chronic, lakini inayeyusha uvimbe, inasaidia sana masala ya uzazi. Hii ni dawa nambari 1. Nambari 2 ambayo ni master yake, hii ni dawa ya poda hii. Hapa anasema kijiko, anasema inatibu vipi? Anasema hurutubisha mayai ya uzazi. Tena ngeidhulumu bwana, dawa zake zingine sijazitaja. Alafu hutibu joto vimbe, kitaalamu wanaita wenyewe PID. Lakini msaada mkubwa, Hutoa harufu mbaya ukeni. Maana mtu mwenye PID ana tabia ya kutoa maji meupe ala tariqatihi almutad pahala huko, lakini pia ana tabia ya kutokwa na harufu. Raha ya mwanamke anukie wala asinuke. Na wale wenye matatizo haya ni ukorofi wa afya, ni ukorofi wa afya. Kwa hiyo pia kutokwa na harufu, lakini pia huzuia saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia hurekebisha homoni na lehemu. Kwa hiyo hii pia kwa masala ya uzazi inasaidia, ni dawa nzuri. Matumizi yake hii bwana ni dawa ya unga tu, mtu yoyote anatumia, hata mjamzito, ambayo ni kijiko kikubwa unaweka kwenye uji, sorry, kijiko cha chai unaweka kwenye uji au maji moto unakoroga kutwa mara tatu. Inasaidia sana hii dawa. Dawa nyingine ambayo inasaidia sana kwa hakika ni dawa inaitwa Mamluatun. Mala imejaa, Kwa hiyo mamlua ni ujazo, lakini hii mamlua hii ni dawa ambayo mashallah imechanganywa na zitu zingi. Kuna kamea kazuri ambako haka kamea kibarul ulama duniawiya, wana wasomi wanawachuoni wa kidunia wanasema mmea huu unatibu maradhi 70, wanawachuoni. Lakini alimu al-illama, alimi almutaallimin, profesa kuliko maprofesa wote, wasomi wote wamesoma kwake yeye, hana kopi wala pesti, kwa sababu cheo chake huwa annabiyil ummi yanamu ainahu wala yanamu qalbahu. Stafahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemchagua. Akramahu Allahu bimujizatin dhahira wal batina, Mungu kampa makarama, kampa miujiza mikubwa. Na huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakusema maradhi 70, anasema kamea haka kanatibu maradhi yote kasoro uzee na umauti. Na hii inaitwa punje nyeusi, habat es-saudau shifau likulli da. Habat soda bwana ni dawa. Habat sauda, habat es-sauda. Elimu itakiwa iwe kichwani, kwa sababu kuna kitu kinaitwa sabqul lisan au sabqul yadi. Mara nyingine mtu anaweza akateleza neno na watu wengine huradiana kwa hilo tu, pahala pajari kaweka nasbi bwana. Mara nyingine ulimi unateleza ili halina mjadala, sawa eh? Alkamalu lillah. Lakini kuna sabqul yadi pia, mkono sio mkono, mashine inaweza ikatepu kitu vibaya Wenyewe wanasema zallatil lisan, kuteleza kwa ulimi katika lugha hii ya Kiarabu, aqwa min zallatir rijl. Allah, ni kukubwa, afadhali uteleze mguu, kwa sababu nukta moja katika lugha ya Kiarabu inakupeleka peponi sasa hivi, na nukta moja katika lugha ya Kiarabu inakupeleka jinani, peponi sasa hivi au motoni sasa hivi. Ukisema khallaqun, muumba. Ukisema halaqun, kinyozi. Mmoja sema inna jamali lkhallaq khairun min jamali lhallaq. Uzuri aliokupa nao Allah ni bora kuliko uzuri wa kinyozi. Ukigeuza umekufuru, kwamba uzuri wa kinyozi kwa sababu ya nukta tu. Sema inna jamali lhallaq khairun min jamali lkhallaq, kishakosea. Na haya mambo makubwa. Inna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasulihi wa rasulahu. Yani ukigeuza tu kuna Mungu na mtume wako mbali na washirikina, na ukibadilisha tu Mungu na mtume wapo karibu na Washirikina. Tayari ushavuruga hapa. Sasa kuna mtu mmoja, kwa hiyo elimu itakiwa iwe kichwani. Ukiona imeteleza kitabu, tasihihi iwe kichwani, iwe kichwani mwako. Kuna mtu mmoja alikuwa amechukua pahala pameandikwa vibaya, akaona hayati sauda shifau likulli da, nyoka mweusi bwana ni dawa kwa kila maradhi. Yaani wewe ukiumwa tu nyoka mweusi. Alivyosoma ala, yani babangu mwaka 10 anaumwa huu, kumbe nyoka mweusi ni dawa. Akaingia porini akamkamata nyoka mweusi akaenda kumpika supu, kisha akamwambia babake, amka upone, usiniulize dawa nimetoa wapi, hadithi ya Mtume nimeona hayati sauda bwana. Akamnywesha babake, akamuua. Nyoka ana sumu yule, akamuua babake kwa ujinga. Kumbe haikuwa hayati, ili tape mashine vibaya, ilikuwa habati sauda. Nukta tu tayari ishaleta majanga makubwa sana. Sasa Mtume anasema habati sauda, punje nyeusi. Hii habati sauda ni dawa ya kila maradhi isipokuwa uzee na umauti. Miongoni mwa faida za haba sauda, hata mwenye upara, kipara yule nywele zake hazioti, achukue haba sauda, hasa ile toka Somalia nzuri. Mmea ukiotea nchi ule ni mzuri tunavyoelezwa na matabibu. Lakini hasiri haba sauda akipaka upara unaondoka. Watu wengi wengi wanakuwa na vipara, hasa wa Masri. Haba sauda inatibu. Lakini haba sauda kwa wale watu waathirika na maradhi ya kisasa ya upungufu wa kinga mwilini, ukimwi, basi hawa pia waitumie haba sauda ikichanganywa na asal, basi hii inaongeza CD4, watapata maisha. Lakini haba sauda kwa wababa inaongeza mambo fulani fulani, hata siyataji. Mimi nikisema tu kwa baba, wewe mwenyewe unaongeza, sio kila kitu utafuniwe, hujajua tu mpaka hapo. Wallahi nitakantaje tu dawa za uvimbe, maanake mwingine anasema sasa si taja shortcut tu kwamba uvimbe, ngoja kwanza watu wapate elimu tena. Wacha kwanza watu wamjue Mtume, wajue sunna, alafu ndo utapata na dawa ndani yake. Uwe mvumilivu. Mmoja asema lan tablugha alkarama hatta talaqa as-sabr. Maneno ya kubwa hayo. Sawa? Lan tablugha alkarama hatta talaqa as-sabr. Huwezi ukapata cheo, huwezi ukapata mazuri mpaka uumie. Sawa? Mpaka uwe mvumilivu. Kwa hiyo hata hapa utapata mazuri, kwanza usikilize we, MB ziende we, kisha baada ya hapo inshallah utapata. Utapata. Si unaona hata shuruti za kusoma elimu, elimu mambo karibia 6, Imam Shafi asema miongoni mwao kuna kitu istibar, as-sabr wa tahammal, uvumilivu, lakini kuna tulu zaman, kudumu. Hakuna elimu ya siku mbili tayari nishajua, lazima uchakae hapo jamvini hapo. Haya, kwa hiyo haba sauda ina mambo mengi, nayo imewekwa katika dawa hii inaitwa mamluatun. Hii habat sauda imewekwa katika dawa inaitwa mamluatun. Kwa hiyo haba sauda ina faida nyingi sana, lakini kuna shubiri. Iko ile hadithi, jitibieni na vyeusi viwili, vyeusi viwili, asawadaini, hivi vyeusi viwili, hivi vyeusi viwili, cheusi cha pili kimenikimbia sasa hivi, lakini cheusi cha mwanzo ni hii hapa shubiri. Hii shubiri, shubiri ziko nyingi, kuna shubiri na kuna shubiri dukhani na kuna shubiri nyingi zipo. Shubiri kwa jina jingine usipate tabu, aloe vera, mmea ule wa aloe vera, sawa? Aloe vera huo ndo mshubiri. Inakuwa kama katani nyembamba. Ile ni dawa ya mambo mengi, ile imetajwa ile. Ile ndio vyeusi viwili vile. Shubiri ni tiba kweli kweli. Ndo maana ni chungu shubiri, Ndio maana nasema subira ni chungu, sawa, kuliko shubiri, kwa sababu shubiri ndio kitu kichungu cha mwisho, lakini ni tamu kuliko asali, na asali ndio kitu kitamu zaidi cha mwisho. Umeona vitu hivyo? Sasa hii hapa shubiri pamoja na haba sauda, kuna utaalamu wake wa uchanganyaji. Kitu cha tatu muhimu sana ni kitu kinatibu maradhi mengi karibia 40. Huu ni mmea unaitwa zanjabil. Alaikum bishifaain alasalun wa zanjabil. Zanjabil ni jinja, tangawizi, inaongeza vitamini B complex. Tangawizi ni dawa inayotibu saratani zote. Inatibu saratani ya shingo ya kizazi, inatibu kensa ya prostate ya tezi dume, inatibu kensa ya ngozi, kensa ya damu, kensa ya kichwa. Watu watumie mmea wa tangawizi, lakini mmea wa tangawizi ni sawa na mmea wa iliki, pia unadhibiti, una control hasira. Ndio maana watu katika viungo vya tea vya chai wanaweka iliki pamoja na tangawizi kucontrol hasira. Anger is rules, hasira hasara. Kwa hiyo tangawizi pia ni mmea mzuri ambao unashughulikia matatizo ya fuko la kizazi, ukichanganywa na mmea unaitwa mlungalunga. Kuna mimea mingine miwili hapo, wacha ni comments itaje, darsa itakuwa ndefu sana. Hiyo kitu hiyo ilivyopikwa ikatengenezwa mfumo wa hububia, mfumo wa pills, mfumo wa vidonge, inakuwa mfano kama hivi. Dawa nzuri sana hii ya mavimbe ya tumboni. Hii dawa hii mashallah imesaidia sana watu hii. Hii dawa hii ni mamluatun, na hii ndio dawa namba 1 kuliko hata ile niloelezea mwanzo. Hii ni kwa ajili ya kuondosha kitu gani? Kwa ajili ya uvimbe. Shekhe ameandika hapa, anasema hivi, ni dawa nzuri ya kuondoa uvimbe tumboni, kuondoa uvimbe mpaka shingoni inapenya. Pia hutoa uvimbe katika kizazi. Matumizi yake dawa hii inasema hivi, matumizi yake kunywa vidonge viwili mara mbili kwa siku. Kwa hiyo kama ni asubuhi viwili na jioni viwili, insha Allah Mwenyezi Mungu atakuondolea vimbe. Maana kuna watu wengine anakuwa na uvimbe mpaka hii sehemu ya chini ya kitovu anaita kinena hii, inakuwa ngumu kama jiwe, inauma. Na mtu akishafikia hapo hawezi hata kushiriki tendo la ndoa, anapata maumivu makali. Wallahi yote haya min sayyil asqam, katika maradhi mabaya. Mwenyezi Mungu atuondoshee sickness kama hizi, aturehemu. Lakini dawa nyingine inaitwa hamilatun. Hii hamilatun hii mtanisamehe hapa, naona sioni kwa haraka haraka matirio yake. Nafanya hivi kwa sababu kuna watu wanajifunza, Wewe niangalie daftari langu hili lina upana sana. Daftari langu hili lina vitu vingi, niangalie kama mtapata nikuelewesheni. Hamilatun inatengenezwa na kitu gani, ndugu yangu Muislamu au ndugu yangu mtizamaji? Hii tuiweke hakiba, lakini hii nayo hamilatun nayo ni vidonge ambayo nayo hii inashirikiana kwa matatizo hayo ya uvimbe, kiasi ambacho husafisha kizazi, hutibu uvimbe uliopo katika kizazi. Kwa hiyo dawa za uvimbe tunataka kusema ni hizi za aina tatu. Dawa za uvimbe ni hizi za aina tatu: atikun, mamluatun, lakini pamoja na hamilatun. Hizi hapa zinasaidia moja ya unga na mbili za vidonge. Lakini pia kuna hii nyingine inaitwa malaul hawa. Hii inatibu uvimbe katika shingo, goita. Sasa huu ni issue ya uvimbe, nayo tunaiweka hapa. Hizo ndo za lazima kwa yale matatizo ya uvimbe.
Lakini kuna baadhi ya dawa ambazo hizi dawa wallahi ladhim nimezibeba kwa sababu naona zinaingiliana na hizo. Dawa ya kwanza ni dawa inaitwa Juruhia. Hii dawa ya Juruhia hii inachanganywa na mimea mingi ikiwemo mremela, mwegea, ikiwemo parachichi, avocado, ikiwemo mdalasini na haba sauda, mstafeli pamoja na hiyo jinja ndani yake. Hizi ni specific kwa maradhi ya saratani. Anasema si hayo tu, hutibu maradhi ya saratani, hutibu uvimbe aina zote. Kwa hiyo hii hata kama ni kutuna mguu, kutuma tuna sehemu inasaidia, au uvimbe wa sehemu hizo. Lakini pia inasaidia na maradhi ya sukari, diabetes, pamoja na maradhi ya figo ama ini pia inasaidia. Na dawa nyingine haina muda mrefu sana, imetengenezwa juzi. Dawa hii nzuri kweli kweli. Dawa hii nzuri kweli kweli. Ngoja nayo nikupe kidogo material yake. Material yake dawa hii yenyewe inaitwa Aadakun. Hii inajihusisha na kupungua watu miili. Hii huwekwa pamoja na mmea mzuri huo na unanukia, unaitwa shimari, pamoja na mremela, mwegea, pamoja na sanamaki na mdalasini. Shimari ni mmea mzuri. Huu shimari miongoni mwa vitu vyake inavyotibu kupunguza uzito na unene, lakini hutibu vimbe zote, hutoa ganzi na kuwaka moto mwili, huondoa uchovu pia. Hii dawa hii pia vimbe zote inasaidia. Nikaona nayo niibebe tuijumlishe hapa. Walillahi alhamdu, tunapiga hatua katika tiba zetu za kiasili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, na pia na serikali nayo pia itusaidie, kwa sababu alhamdulillah inaturuhusu kwa njia nzuri, inaturuhusu kwa vielelezo vizuri, nayo Mwenyezi Mungu aibarikie pia. Lakini pia na sisi tufanye kazi kwa ufanisi. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu. Allah anampenda mtu ambaye akitenda kazi aifanye kwa ufanisi, aifanye kwa uzuri, aifanye kwa ubora wa viwango. Masala ya kutibia mtu ni mambo ambayo itakiwa mtu ajue, asikurupuke, kwa sababu asije akaja kuleta madhara. Lakini pia mbali ya madhara, pia dawa yake isiwe haisaidii, kwa sababu mtu mara nyingine anatoleshwa pesa basi pia apoe. Na pamoja na kupoa, nia ya kusaidia iwepo pia, watu wasitoleshwe mapesa mengi katika kujitibia. Mapesa mengi unakuta mathalan hospitali za kiserikali zinakosti majengo makubwa, lakini gharama zao zinakuwa nafuu, lengo ni kusaidia jamii. Sasa wewe unakuta una kilinge tu, humuogopi Mwenyezi Mungu, huna hata gharama zozote, lakini watu wagharamikia mamilioni kwa malaki dawa hizo, na pengine zisiwasaidie. Hapana, hizi dawa ni sababu tu. Pia Allah akitaka, hata kama dawa zako unaziamini zaweza zisimsaidie mtu, lakini kishatoa pesa ndo kishapoteza hivyo.
Pia vile vile inapendeza kwa sababu hizi ni dawa za kisunna, utie na dua. Wanunazzilu min alqurani ma huwa shifaun, Qurani ni pozo, kwa hiyo ni vizuri zisomewe dua ili zipate baraka. Lakini jambo la pili, weka nia ya kusaidia watu. Bakiyatullahi, watu wa Sayyidina Shuaib ibn Yashjab, Mwenyezi Mungu amenukuu maneno yake akiwaambia watu wake, bakiyatullahi khair, halali, kile kichache nitakachokipata cha halali ni bora na kina baraka na kitatosheleza kuliko kingi cha makosa na dhulma na haramu. Kwa hiyo pia zikiwa tiba za kidini, basi mtu pia apate nafuu zaidi kuliko hata serikalini, japo serikalini mashallah, serikali ina uadilifu mkubwa, inafanya vitu Alhamdulillah, kusaidia watu. Mwenyezi Mungu aiwafikishe. Alhamdulillah. Lakini pia sambamba na hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yassiru wala tuassiru, fanyeni mambo kwa uwepesi wepesi, msiyafanye kwa uzito uzito. Mtu akiwa sijui 20,000, 5,000, elfu ngapi, umemfanyia wepesi, na hali yenyewe inaonekana jua la waka hili, jua la waka hili, msaidie inshallah, msaidie inshallah kheri, ili mtu apate uzima. Mara nyingine vitu hivi vinakuja kwa pamoja, mtu akishashikwa na maradhi anakuwa na hata hela hana ya kujitibu, ili uwe ni mtihani. Kwa hiyo man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu yawma alqiyama. Mtume anasema atakayemfanyia wepesi mtu ambaye ana uzito mkubwa, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mtu huyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo unaweza ukakuta ndani ya tiba zako tu hizi ikawa sababu ya wewe kwenda paradise. Man tanaffasa ala mu'min biqurbin min qurabi dunya nafasahu Allahu yawma alqiyama, atakayemfanyia nafasi muumini sehemu ndogo tu katika sehemu hizi za dunia, Mungu kuna jambo atakufeva siku ya Kiyama. Wallahi hii ni kheri kubwa sana, hii ni kheri iliyokuwa kubwa. Simaanishi kwamba ndo watu wafanyiwe tiba bure, free of charge. Ikifanyika hivyo pengine ikafa hiyo biashara, kwa sababu kuna huduma za uendeshaji. Lakini pia as-sadaqatun, sadaka pia inatibu maradhi. Mtu ajitibie kwa sadaka japo kidogo. Pia Uislamu hausemi mtu asaidiwe tu free of charge. Na wewe usikubali kupewa tu. Asili ya Uislamu ni kutoa. Yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa juu unaotoa bora kuliko unaopokea. Usikubali kupewa tu. Wako lisaili wal mahrum, labda watu ambao wana shida, lakini mpaka uwajue. Kuna mtu hana kabisa, itabidi asaidiwe. Kwa hiyo fanyeni mambo mepesi mepesi kati ya mgonjwa na tabibu, msiyafanye mazito. Alafu bashiru wala tunafiru. Yote haya Mtume anatufundisha, wavuteni watu msiwafukuze. Maanake pia ukitoza tozo kali, watu kwa biashara yako hawaji tena, kwa sababu umewafukuza. Lakini ukiwa nia yako nkusaidia, basi huyu mtu atakuja inshallah kheri. Nafikiri namba zetu zinapita hapo kwa matatizo kama haya, tunaweza tukakusukumia ulipo inshallah hizi dawa zetu na ukazitumia, na muweke Mwenyezi Mungu mbele. Jua ana Uthmani inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu ta'ala fa in amanta billahi wa ana da'awtu Allaha an yashfiaka. Mimi si pozo, siponyi, anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Ukileta imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii ni sababu, nami namuomba Mungu, kumuomba kwa hali na kauli na vitendo, na wewe atakupa afya. Kupitia dawa hizi, wale wote ambao wamefitinika na matatizo ya uzazi pamoja na uvimbe tumboni na geita na goita, basi Mwenyezi Mungu awaondoshee maradhi aliyowasibu inshallah kheri. Naomba hapa tukome. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum